Kwa hiyo hakuna kusikilizana hapa, hakuna kusikilizana kwa sababu kwa nini walipiga kelele? Kama hoja ni kusikilizana kwa hoja, kwa nini walipiga kelele wakati
Uelewa wake ni mdogo. Uelewa wake ni mdogo. Toa huko, peleka huko, peleka huko, toa huko, peleka nyumbu huko, peleka huko.
Unda serikali. Serikali imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Rais Samia ndiyo rais ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hiyo katiba inavyosema chama kinachoshinda ndio kinaunda serikali. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinateuliwa na amiri jeshi mkuu, na kuteua tume ni kwa sababu ya mamlaka aliyopewa na katiba. Katiba inasema amiri jeshi mkuu, kiongozi wa nchi, ndiyo mwenye mamlaka ya kuteua vyombo vya usalama, vyombo vikuu vya ulinzi na usalama. Ungetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Tundu Lissu? Ungetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Mbowe? Hiyo imewaingia sawasawa, na hiyo ndio nilikuwa nataka. Hiyo ndio nilikuwa nataka watu waendelee kuimba. Hiyo ndio nilikuwa nataka niwapige kwenye mshono. Nimewapiga kwenye mshono, kwa hiyo washangilie kwanza, alafu niendelee. Nimewapiga kwenye mshono, kwa hiyo tulieni kimya, tulieni niwape dawa zenu. Mwenyekiti wa tume usingetegemea ateuliwe na Tundu Lissu hata siku moja. Tundu Lissu ameshika serikali wapi? Tundu Lissu hajashika madaraka. Kwa hiyo usingetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Tundu Lissu. Mwenyekiti wa tume ni kawaida, rais aliyoko madarakani ndio aliyopewa mamlaka ya kuteua vyombo. Vyombo vyote vikubwa vya nchi hii vinateuliwa na rais. Kwa hiyo mwenyekiti wa tume, tumemaliza. Sasa baada ya kumaliza hakuna mwingine.
Ndugu mwandishi, mimi nashukuru, hiyo swali ni nzuri na inatupasa muda wote muwe hapa, kwa sababu hapa unapata madini, unapata elimu ya ziada. Mimi labda niseme nianzie 2005 kuja 2025. Mimi ninachokiona kilichosababisha hayo yote ni usawa wa vyama hivi. Mimi naona labda wananchi imepotea, kwa sababu uchaguzi uliopita wa 2005, 2010, 2015 tofauti ni kubwa. 20 hadi sasa hamasa ile imepotea. Sasa nini kimefanya hii hamasa ipotee? Mimi nafikiri labda kwa sababu kakaangu ameongea kwa muda mwingi, ni vizuri serikali itoke hadharani na kurekebisha hicho ambacho wananchi wanalalamika, kwa sababu kwenye katiba yetu pale mwanzo neno la kwanza sisi ndio wenye mamlaka ndani ya nchi hii. Kwa hiyo mtu mmoja akilalamikiwa na watu wengi anakosa baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri tu kwa Mheshimiwa Rais Samia atoke hadharani, aweke kila kitu sawa, ili wananchi hawa wapate morali ya kutumikia taifa lao. Asante.
Mwaka huu, kwa majina yangu naitwa Gadiel Lotalizer. Ni kweli kwamba uchaguzi wa mwaka huu una utofauti, na utofauti wake ni huu. Chaguzi zilizopita vyama vyote vya siasa vilishiriki.
Amekaa kwenye nafasi yake.
Vyama vyote vya siasa vilishiriki na hakuna chama kilichosimamishwa kwenye masuala ya siasa. Lakini mwaka huu chama kimoja kimesimamishwa ambacho ni chama kikuu
Hakuna chama kilichosimamishwa.
Chama kikuu cha upinzani.
Hakuna chama kilichosimamishwa kushiriki. Huo ni utopolo.
Kwanza
Unaongeaje kitu ambacho hakipo? Chadema wamesusa wenyewe, hakuna chama kilichosimamishwa kushiriki. Hao walizomea wakati mimi naongea, hakuna. Hao wakati mimi naongea hoja zangu waliziingilia.
Tofauti iko hivi, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hujasikia mtu ametekwa, hujasikia mtu ameuawa, hujasikia wasiojulikana, hujasikia kwamba kuna mtu ameleta, ameongea au chama ambacho kinaweza kikaleta upinzani mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ni hakuna, si ndio? Kwa hiyo utakuwa ni wa tofauti, na Chama cha Mapinduzi kinaweza kikaacha iwe huru kwa sababu hakuna wa kukitingisha, hakuna wa kukisumbua. Kwa hiyo anasema jamani, pigeni kura.
Unakuta wanaokwenda kupiga kura ndio wale wale ambao tayari ni wachache kwenye nia ya kwenda kupiga hiyo kura, sababu wananchi hawataenda kupiga kura, hawataenda kupiga kwa sababu wamevunjika moyo, kwa sababu hata kura zao haziheshimiki, kwamba unapopiga kura ameshinda Juma, analetwa Jumanne. Sasa kutakuwa na kitu gani hapo? Kwa hiyo mwananchi anaona kama uchaguzi, kura yangu haiheshimiwi, kuna sababu gani ya mimi kwenda kusimama tena kwenye uchaguzi kupiga kura? Na kitu kinachotakiwa ni haki. Kama haki haitendeki, uhuru hamna. Haki inaambatana na uhuru wa kweli. Unapokuwa na uhuru wa kweli, basi haki inasimama, na haki isiposimama, lazima kuna tatizo lingine linatokea hapo.
Mkazi wa hapa Arusha na vile vile ni mwanasiasa wa muda mrefu na vile vile ni mfuatiliaji wa siasa. Kiujumla, siasa za mwaka huu wa Tanzania zimekuwa tofauti toka vyama vingi vya siasa vimeanzishwa Tanzania. Kwanza, jambo la kwanza, hakuna joto la siasa. Hata ukipita mtaani kuanzia tulipo hapa, nenda mpaka Kilombero, nenda Mbauda, zunguka, nenda Sakina, teremka, nenda Usaliva, hauwezi kujua kwamba mwaka huu kuna uchaguzi mkuu. Hakuna. Hata uchaguzi wa mwaka jana wa serikali za mitaa imezidi, imepita ya mwaka huu, kwa sababu leo hapa tulipo kuanzia asubuhi mpaka jioni hautaona bendera ya chama chochote kilichopita. Moja, hautaona kada wa chama CCM wenyewe hawavai bendera kuashiria uchaguzi, nani tisheti zao kuashiria uchaguzi hakuna. Nimeona tu ni Jumapili na mwenyewe amevaa kwa kazi maalum. Hiyo ni kazi maalum, kama sio kazi maalum kesho mkuti nayo. Kwa maana hiyo zile karatasi zile za kubandika ambazo zinaonyesha Rais Mheshimiwa Rais Samia, mgombea mwenza, mbunge wa Arusha mjini na diwani Mheshimiwa Tojo hapa, hatujaona zile karatasi za kubandikwa picha, hakuna. Na sio hapa tu, ni nchi nzima. Kwa maana hiyo inaashiria hakuna nini, hakuna uchaguzi. Moja, uchaguzi kampeni zimezinduliwa juzi, lakini mpaka leo hii hakuna diwani yoyote aliyonyanyuka kuzindua kampeni ye mwenyewe, hakuna. Kwa maana hiyo ni uchaguzi umepoa. Kwa mtu kwa haraka haraka unajua kabisa mwaka huu hakuna nini, hakuna uchaguzi, ni ubatizo ndio unaoendelea. Pili ni kwamba tusije tukadanganya dunia, Watanzania na dunia, kwamba Tanzania kuna uchaguzi. Chauma nimeiona jana TBC walionyesha Dar es Salaam, nimeona Kafu TBC walionyesha Mwanza. Chauma uchaguzi gani wa kukaa mpaka umenyoosha miguu chini? Hapa hamna uchaguzi. Yaani ni kama send off, yaani kama sijui wale ndugu zangu wanisamee, lakini ustazi wanafungishaga ndoa ndio wanakaaga chini kwenye majamvi ili wafungishe ndoa. Sasa nadhani Chauma jana walikuwa wanafungisha ndoa. Hiyo ni moja. Ukiangalia CUF kule, CUF walibidi waonyeshe pale i-table, si kuonyesha nyomi ya watu, hawana nyomi ya watu. Dodoma kilionekana kilichokuwa kinaendelea. Na uzuri sasa hivi wa Tanzania sio wale wa mwaka 47, sasa hivi wanauelewa, wanajitambua, wanaoji. Mwaka huu wanafanya uchaguzi wa kulazimisha, si nyoyo za Watanzania. Hilo tulikubaliane nalo. Na kama mtu anabisha, tusubiri tarehe 29. Tumezoeaga 2005, 95 nyomi ilikuwa inasimama, watu wanakaa kwenye kibanda cha kula mpaka saa 7, saa 9 mpaka saa 10. Tulipo tukiwaona kukaa kwenye mstari foleni mpaka saa 10. Mimi hapa Arusha niondolewe, nisikae Arusha. Hiyo ni moja. Vituo 2020 mimi niligombea udiwani, walituwekea vituo 35 kwenye kata moja. Mwaka huu wakiweka vituo 35 Arusha nisikae.